Swala la kuanzisha mfumo huu na R4 hauwezi kutazamwa katika historia ya karibuni. Lazima tuutazame kutoka mbali zaidi. Tangu tumeanzisha mfumo wa vyama vingi, zimekuwepo tofauti zetu, zipo, wala hazikuanza na awamu fulani, zimekuwepo. Ndio maana madai ya katiba, madai ya nini, yote yalikuwepo tangu mwaka 1992. Sasa zimekuwa zinabadilika sura. Tujaribu kutazama kwa mfano, ukichukua Zanzibar kama mfano, kuna wakati hali ya maelewano baina ya jamii ilikuwa ngumu sana. Kuna wakati tofauti za vyama zilifanya hata watu wakaacha kuzikana, yani unakufa kama chama badala ya kufa kama mtu. Hizo problem zote ukizileta zinakuwa sehemu ya historia yetu. Lakini ukichukua sehemu ndogo tu hapa alafu ukasema hiyo ndiyo msingi wa R4, nadhani hapana. Rais anaitazama historia ya nchi yetu yote mpaka tunafika hapo, na kama mambo ni magumu yanakuwa incremental, yanaendelea kuwa magumu, na ukiachia yatakuwa magumu zaidi. Kwa mimi nadhani nirudi kule kule ambako nilikuwa nimeanzia, kwamba huko katika mfumo wetu wa historia ya vyama vingi tumekuwa na matatizo ya kutoelewa mahusiano yetu kama watu yakoje. Je, ni mahusiano ya uhasama? Je, ni mahusiano ya kuelewana? Kwa sababu tumerithi misingi hii kutoka kwenye taifa, kwenye waasisi wa nchi yetu, tukajengewa umoja, tukaondoa kabisa tofauti za makabila, tofauti za dini, ili tuwe kitu kimoja, tuweze kuapproach matatizo yetu. Sasa katika historia yetu kumekuwa na ups and downs. Kwa hiyo rais anakuja na R4, anasema tuzungumze, tu reconcile mahali ambapo hatukufanya vizuri, tuzungumze na turekebishe. Anazungumza juu ya kuelewana kwa maridhiano. Mimi bado naamini ya kwamba maridhiano ndiyo yanakuwa msingi wa kwanza, kwa sababu kama hamridhiani hamwezi kufanya reform. Kama hamridhiani na kama hakuna resilient, basi hamwezi kufanya chochote. Kwa hiyo unaanzia wapi? Rais anasema turidhiane, na mimi nataka kumpongeza sana rais kwa sababu anatembea katika mambo aliyokuwa anayaamini. Alipoapishwa alichukua hatua ambazo zimetuonyesha kabisa kwamba yuko serious na jambo hili. Kwanza, kuna vyombo vya habari, watu wanasema hapa vyombo vya habari vilikuwa vingine vinaandika na kufuta, lakini vikaruhusiwa sasa vinaandika. Na hata jamii kuna wakati fulani walikuwa wananong'ona, sasa wakaanza kusema. Hayo ni maendeleo mazuri. Lakini vile vile hata katika mazingira ya uchumi, huko nyuma historia yetu imekuwa ni historia ya uchumi shirikishi, uchumi ambao hauachi kundi kubwa la watu nje ya mfumo. Sasa ukizungumza juu ya ajenda kuu ya Afrika 2063 au unazungumza ajenda za Umoja wa Mataifa, zote ziko geared katika kuzungumza kwamba lazima maendeleo yawe ya watu wote. Na ukija kwenye historia yetu sisi na Azimio la Arusha ambalo ukilisema unafikiri labda wewe unataka kurudisha ujamaa na wengine wanadhani haupo. Ujamaa hauwezi kutembea, hauwezi kuona. Lakini kuna mambo yanafanyika Tanzania leo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba filosofi ile ndiyo inayotuongoza leo. Kwa hiyo mimi ninaamini ya kwamba reconciliation au kwa Kiswahili maridhiano ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukisaidia, kwa sababu tukiridhiana, maana nimesikia kuna baadhi wanasema maridhiano yamefeli. Mimi nasema hivi, yamefeli yalikuwa wapi? Yanatembea. Kwa sababu maridhiano sio kati ya chama fulani na chama kingine. Maridhiano ni kati ya jamii yote, jamii bila kujali tofauti za vyama. Kwa hiyo ni maridhiano ya vyama, na haiwezi kuwa ni jambo la siku moja kwamba leo tarehe fulani tumeridhiana. Ni jambo la mfumo unaohitaji kuendelea na uwe endelevu.
Asante sana.
Kujenga uchumi, kujenga maendeleo ya jamii na kadhalika.
Twende kwa Bwana Salim.
Asante sana, na pengine kabla sijajibu swala hilo nilinong'ona naye ili nielewe lile swali alikuwa anamaanisha performance ya 4Rs au understanding ya 4Rs. Sasa nilipojibu 3.5 mimi nilikuwa nimeangalia performance ya 4Rs tangu tulipoanza. Kumbe swala ni kuzielewa. Sasa kama mwandishi wa habari na mwanasiasa mimi nazielewa kwa 5 ya 5.
Sawa sawa.
Kwa maana kuzielewa what does it mean kwa kila moja, kwa kweli ninazielewa kwa asilimia zote tu, ninaelewa maana yake. Sasa kwa nini swali limekuja, na nashukuru rafiki yangu unatupeleka kwa tahadhari sana, na sisi tutajitahidi kuwa na tahadhari zote hizo. Kwa nini? Ninadhani ni kwa mambo mawili kwa maoni yangu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais nadhani aliichukua nchi katikati ya mtikisiko mkubwa na mawimbi makubwa sana. Tulikuwa tumepita katika kipindi ambacho hali ya kisiasa ilikuwa ni tete. Mambo yalikuwa ni mengi. Tumetoka kwenye uchaguzi ambao ulikuwa na ulizaa taharuki kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini alichukua nchi tukiwa kwenye taharuki kubwa ya kiuchumi, kama ambavyo umesema, mitikisiko ya kiuchumi yaliyosababishwa na maradhi kama ya COVID, mitikisiko ya kiuchumi yaliyosababishwa na masuala mbalimbali kwenye masuala yetu ya fikra na ujenzi wa mitazamo mipya ya uwekezaji, biashara katika nchi yetu na kadhalika. Sasa mimi ninadhani chimbuko lake kama rais aliona kwamba hapana, kwanza tunahitaji kurejea kwenye mstari, na ndiyo maana tukaanza kushuhudia baadhi ya mambo ikiwemo la kurudishwa kwa mikutano ya hadhara mwaka jana mwezi Januari. Kwa tukaona, kwa sababu haya ni matokeo ya mitikisiko ambayo tulikuwa nayo ama changamoto kubwa za kisiasa na za kidemokrasia tulizokuwa nazo. Tuliona namna ambavyo vikao vya vyama vya siasa vikirudishwa kwa uhuru na bila kuingiliwa. Tuliona ambavyo jeshi la polisi likitakiwa kuacha vyama vya siasa kufanya mambo yake. Tuliona mambo mengi kwenye siasa na tukaanza kuona sasa hatua nyingine kwamba je, zaidi ya kurudisha nini kiendelee? Pengine sasa tuzungumze. Aliona haja ya kuzungumza kama taifa, aliona haja ya kutuunganisha kama Watanzania kwa dini zetu, makabila yetu, itikadi zetu na sera zetu. Aliona hiyo haja. Na baada ya hapo nadhani aliona kwamba kuishia kuirudisha nchi kwenye mstari haitotosha. Sasa tutapaswa kuweka misingi thabiti ya yale ambayo yamekuwa changamoto zetu yasijirudie. Kwa sababu ukiondoa yale ambayo tumekumbana nayo katika awamu ya tano, lakini yako mambo ambayo yamekuwa changamoto kwenye uchumi na demokrasia kabla ya awamu ya tano. Mathalan, kilio cha uhuru wa tume kimekuwepo tangu mfumo wa vyama vingi kuanzishwa. Tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi bila kuwa na kutengeneza mifumo inayoweza kufacilitate siasa za mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo nadhani aliona kwamba na hizi changamoto ambazo zimekuwepo kwa muda wote za kidemokrasia, basi ebu azifanyie kazi au ebu aziruhusu sasa mijadala yake na kupitia kwenye hizi 4Rs. Lakini pia kwenye ustawi wa jamii na ustawi wa nchi yetu, nafikiri tunaona leo tunazungumza swala la kuwa na sera ya dira ya taifa ya umoja inayounganisha taifa, jambo ambalo pengine limekuwa kilio cha kwenye masuala ya uchumi kwa muda mrefu. Kwa mimi nadhani ni matokeo ya changamoto na magumu mengi ambayo tumekuwa tukiyapitia kidemokrasia, kisiasa, kiuchumi na kijamii. Nadhani ndio ikamuibua aje na falsafa hii ili asahihishe yale ambayo tunadhani yalikuwa yana changamoto na ajenge msingi bora kwa vizazi vingi zaidi vinavyokwenda huko mbele.
Asante sana Bwana Salim.